Watching CFAM TV, House of Prayer.
Maana ni wewe tu Yesu tunayekuhitaji. Tunakushukuru kwa sababu tumekuona katika sifa na hata kuabudu Mfalme. Tumeona ukuu wako mwana wa Mungu. Tunakurudishia heshima na utukufu, maana unastahili. Tusaidie, tupiganie. Weka neno lako ndani ya mioyo yetu Mfalme. Fungua masikio yetu ya kiroho tukasikie neno lako Mfalme wa amani. Katika jina la Yesu Baba, tunajikabidhi mikononi mwako, ukatushikilie katika jina la Yesu.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Na hiyo neno langu nililipa kichwa, ule ambaye uko na kalamu andika, kuishi katika upya wa wokovu. Utasoma mahali utafika nitakwambia hapo wache.
Nasoma. Inasema,
Ngoja upewe mic ili isikike.
nitasoma. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? 3. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, twamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiishi kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtwalii tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifilia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amemwishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu.
Basi. Haleluya. Hili neno limenisaidia kwanza mimi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hii wiki yote limenihudumia mimi, hili neno limenihudumia kabisa. Kwa sababu hapa ni swali kabisa tunaulizwa. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi? Hiyo ni swali tunaulizwa. Kwa sababu siku hizi neema ya Mungu tunaitumia vibaya, kwa sababu tunasema si neema ya Mungu ipo. Kweli tunaishi kipindi ya neema. Kwa hiyo mtumishi akauliza, tuseme nini? Tudumu katika dhambi kwa sababu neema iko? La, asha. Akasema asha, hatuwezi kudumu katika dhambi kwa sababu sisi ambao tulifia hii dhambi hatuwezi kuishi tena katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi tunajua ile kweli, tumetolewa kule katika ile matope, hatuwezi tena kurudia yale matope. Kama vile jana nilikuwa nimekaa hapo nikaona umbwa anagaragara kwenye matope. Kuna wale wanakuwaga wanafuga umbwa, unamuosha vizuri, ukimfungulia unakuta amerudi kwenye matope. Kwa hiyo sisi hatutakiwi hivyo, kwa sababu tunamjua Mungu aliyotutoa kule, tulikuwa tuna mambo yetu kule, hatuwezi tena tukiwa katika nyumba ya Mungu turudie ile matope. Haleluya.
Kwa hiyo Biblia inasema hatuwezi kudumu kabisa hapo. Anasema asha. Huyu alikuwa ni mtumishi Paulo analiambia hilo kanisa. Inaonekana hilo kanisa lilikuwa limejisahau. Unajua kuna kipindi tunakaa tunajisahau, tunakuwa na ile mazoea. Kesho nitaamka, nitaenda tu kanisani. Hiyo mazoea ndio haitakiwi katika nyumba ya Mungu. Kwa sababu sisi tumeokolewa kwa neema, acha tuishi katika neema ya Mungu.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Aliyeumba mbingu na nchi, mwambie niko hapa, ni ishara kwamba Bwana nimeshuka utawala maisha yangu Baba. Idalalalala, inua tu, inua mikono kila mmoja. My God, ribasaka. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Oh, my God, Rabba. Oh, yes, Lord. Hallelujah. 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 Inua tu mikono wako mbele za Bwana. Tuko katika uwepo wa utukufu wa Bwana. Oh my God, Jesus. Oh. Angalia mikono wetu Bwana. Yesu.
Huu ndio muda wa muhimu sana kwa nyumba ya Mungu kuliko yote,
Ena erishata tipat oleng tiatua enkaji Enkai alang nkulie ororei lenkai.
ya neno la Mungu. Na ndio maana tuliamua kubadilisha program
Naa ninche peekiruk aibelekeny naa program mbarakinot
ili watu waweze kusikia yale Mungu ananena juu ya maisha yao, wapone.
peetum iltung'anak atoning enajito Enkai piishiu.
Wapone kiroho na pia wapone kimwili, na maisha yao yote yapone.
Nishiu toltauja ata tooseseni wenkishui enye pookin neishiu.
Pasipo neno
Ore metii ororei
watu hawataweza kuendelea vizuri.
nemeidim iltung'anak ashom esidai.
Hii mic. Thank you Jesus. Labda atumie ingine.
Haleluya.
Tumia hii ingine.
Haleluya.
Oh, samahani, nimesemaje? Nimesema Mwanzo ngapi?
Ejo enkiterunoto aja? 20.
Mwanzo ngapi? Kwa sauti. Pole, ni 27. I mean, 37.
Oh, pole.
37.
37.
37.
30.
Genesis chapter 37.
Enkiterunoto 37.
Tutasoma mistari kuanzia mstari wake wa 19.
Kinteru ake le 19.
Ila wewe ukienda soma kuanzia mwanzo, lakini sio saa hii kanisani.
Kake enilo iyie nteru enkiterunoto kake mee tenakata te kanisa.
19 ninasoma.
19 naa kelo aisum.
Wakasemezana wao kwa wao,
Niro ninche maate.
tazama yule bwana wa ndoto anakuja.
Ng'ura ajo elotu olaitariani lenkidetidet.
No. Olo lotung'ani lenkidetidet egira alotu. Huyo mtu.
Oh.
Bwana, yani ni bwana ni mtu, mtu tu.
Oh, aije bwana.
Kwa sio bwana anaitwa.
Oh. Elotu ilo tung'ani lenkidetidet.
Na loidetidet olotu. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja.
Niro ninche maate. Ng'ura ajo elotu ilo tung'ani lenkidetidet.
Haya, twende tukamuue.
Maapiti aadol.
Tukamuue. Mara amejua.
O mataar metua.
Twende, haya twende tukamuue
Maapiti aar.
na kumtupa katika birika
Nekinang'aki atua ina birika.
Mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali ameenda amemla.
Ina nabo. Naa ekijo inosa eng'ues napi.
Kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
Nikidol ajo kaji etiu enkitetidet enye.
Ashukai baya ngida darasa nyana. Rubeni akasikia akamuokoa katika mikono yao.
Nening Ruben nelo aitajeu tiatua nkaik enye.
Akasema tusimuue.
Nejo mikiar.
Rubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani,
Ejoki Ruben, emibukoo osarge. Entanang'aki atua ena gumoto natii orpurkel.
wala msimguze, ili apate kumuokoa katika mikono yao.
Nemiporoo. Peetum aitajeu toonkaik enye.
Akamrudishe kwa baba yake.
Neshukoki menye.
Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiani enkarna Olaitoriani.
23.
23.
Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake,
Ore peebaya Yusufu enetii ilalashera,
wakamvua Yusufu kanzu yake,
nejo nitau Yusufu orkarasha oishopito,
kanzu ile ndefu waliovaa,
ilo karasha apa odo oishopito,
wakamtupa katika birika.
nejo nerrotu orkarasha nenang'aki atua ina gumoto.
Na hiyo birika ilikuwa tupu,
Ore ina gumoto naa ninye apake openy, metii apa enkare.
hamna maji. Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiani enkarna Olaitoriani.
Sasa kama unaandika kichwa ujumbe, andika kuhusu ndoto zangu, ama nishikilie, kushikilia ndoto zangu,
Tenaa ingerito elukunya orkilikuai, ingero nchere ngero akaibung enkitetidet ai.
kushikilia ndoto yangu.
Aibung enkitetidet ai.
Kisha andika, tunaandika alafu unaniangalia, utakuwa unaandika 2 point, you look up, you look at me.
Nikindip aigero basi niking'or.
Maana kuna points na vitu nataka nikupatie hapa.
Amu eeta ntokitin naayieu naisho tenewueji.
Basi najua umeshaandika juu ya topic ya ujumbe.
Yiolo ajo ingero elukunya orkilikuai, nining'oki.
Sasa nisikilize. Ndoto
Ore enkitetidet
ni ndoto ni matarajio
naa enkisiligata oltung'ani.
ya mtu. Ndoto ni matarajio yako au matarajio ya mtu.
Ore enkitetidet naa enyunoto ashu enkisiligata oltung'ani.
Kwa lugha nyingine tunaweza sema ndoto ni maono ulio nayo sasa na siku zijazo.
Kindim atejo enduata niata nalo abaya toonkolong'i naaponu.
Ndoto ni matarajio ya mtu. Full stop.
Ore enkitetidet naa enyunoto entoki nianyu.
Sasa nikupatie mambo mengi. Na inatulazimu tusimame,
Naa kilasimaki yiok maitashito
maana hatuwezi lolote pasipo maono.
amu mekiindim ataas toki mekiata nduat.
Haijalishi tutapita wapi,
Mijalisha ajo kai kiim,
na hakuna jambo kwa mtu aliye na maono asiloliweza Mungu.
meetae embae toltung'ani nemidimayu tenkai.
Haleluya.
Haleluya.
Lazima tusimame,
Lazima pee kintasho.
maana hakuna kitu wala mtu anaweza kuondoa maono yetu. I mean, ndoto yako.
Meeta entoki naidim aiwuang'ie enkitetidet ino.
Tunaona hapa Yakobo, huyu mzee Yakobo ambaye ndiye baba yake Yusufu, alikuwa na vijana 12.
Ore ele payian ojo Yakobo, laa ninye menye Yusufu, eeta apa irbarnot 12.
Na kati yao vijana wawili, hao 12, kijana aliyekuwa mdogo ni Yusufu.
Ore tiatua lelo barnot 12,
Yusufu alikuwa mojawapo ya vijana wadogo.
ore apa Yusufu nera apa obo loorbarnot kutitik.
Lakini huyu Yusufu ndiye alikuwa na ndoto yake ya baada ya sasa na baadaye.
Ore apa Yusufu neeta enkitetidet enye ina kata wene ade nalotu.
Nisikilize,
Nining'oki.
Hakuna wakati ambapo mtu wa Mungu aliye na maono hatapitia kwenye mapito mazito na magumu katika maisha yake.
Ore oltung'ani oota nduat naa keimaa ngolot oleng sapukin tiatua enkishui enye.
Listen to me, sikiliza.
Nining'oki.
Nimesema ukiwa na maono na ukiwa na ndoto,
Ore iyata enkidetidet
na labda niseme sio ndoto ile ya kulala, unalala alafu unalala alafu unaota unafukuzwa na nyoka, unafukuzwa sijui na ndovu au mnyama ama wachawi wakitembea usiku, uchi. No, sizungumzi habari hiyo ndoto.
naa enoshi nidetidet olora kimiritae kigirae aiko pookin toki.
Ninazungumzia kuhusu ndoto ya maisha,
Kagira aimaki enkidetidet enkishui.
ya yale maisha unataka kuwa nayo sasa na hata baadaye, baada ya kutoka dunia hii.
Ina kishui niyieu nitum tenakata o enkishui nalotu taisere.
Mawazo ulionayo,
Ndamunot niata.
mipango ulionayo ambayo umekuwa nayo
Nkipangat oshi niata ake.
tangu utotoni.
Aiteru kitisho.
Hapa Yusufu alikuwa na miaka 17.
Ore Yusufu neeta apa ilarin 17.
Alikuwa na miaka 17 hapa alipoanza kuwa na hiyo ndoto na maono ya baadaye na akawa anajua mimi ndoto hii ndoto mpaka na tafsiri ya kwamba siku moja nitakuwa kiongozi,
Eeta apa ilarin 17 tene. Pee ore ena kidetidet ai mpaka nelo aibalunye ore enapa olong neeku olarikoni.
siku moja nitakuwa mtawala,
Kaaku nanu oitorisho.
siku moja hata ndugu zangu mimi ndio ndawasaidia.
Ore ilalashera kaitubikino karikoo.
Kwa hiyo ndoto ni mawazo, ni maono ya ulio nayo sasa na baadaye kuhusu maisha yako na hata na watu wengine.
Ore enkidetidet naa enduata niata tenakata wene taisere.
Ni matarajio ya vitu ambazo unataka ifanyike, ambao Mungu ameweka ndani mwako ifanyike kwa maisha yako.
Iyanyunoto entoki nianyu nena naas Enkai taisere tenkishui ino.
So Yakobo alikuwa na vijana 12.
Eeta apa Yakobo irbarnot 12.
Na katika hao vijana huyu Yusufu kijana mdogo alimtengenezea vazi,
Ore tiatua kulo barnot nitobira apa laanyu orkila.
vazi la tofauti na wale wengine.
Orkila opaasha orkulie.
Vazi ya Yusufu ilikuwa ni upendo wake na baba yake.
Ore apa ilo kila naa enyorrata eminye omenye.
Vazi lake lilikuwa tofauti na wengine.
Ore ilo karasha lenye kepaashari apa torkulie.
Na kutokana na hiyo ndugu zake wakamwonea wivu, wakamtafuta wamuue na kumtupilia mbali.
Ore eimu ina neduaki ilalashera olilom nejo mataar aanang'aa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Emayiani enkarna Olaitoriani.
Kwa nini Yusufu baba wa kwa nini Yakobo baba wa Yusufu kati ya watoto wake 12 huyu alimtengenezea vazi tofauti na wengine?
Kainyoo naa paa Yusufu ake eshomo menye aitobiraki orkila opaashari orkulie?
Kwa sababu ndani ya moyo wake pia aliona kwamba huyu kijana wangu japo ni mdogo, lakini ana ndoto tofauti,
Ore tiatua oltau lenye netadua ajo ore ele barnoti eeta enkae kishooroto napaashari.
ana matarajio tofauti na wengine,
Eeta eanyunoto oombaa kulie.
ana maono tofauti na wengine.
Eeta nduat napaasha orkulie.
Sikiliza mtu wa Mungu, inawezekana uko ndani ya ibada hii, but you have a dream.
Nining'o oltung'ani le Nkai. Idimayu nitii ena seremare. Nidimayu niata enduata.
Una ndoto.
Iyata enkidetidet.
Ndoto yako ni gani?
Kaa taa enkidetidet ino?
What is your dream?
Kaa taa enkidetidet ino?
Una matarajio gani na maono gani juu ya maisha haya na juu ya maisha ya kiroho ya baada, maisha yako ya kiroho?
Kakwa duat iyata teshumata ena kishui wenkishui ino oltau?
What is your dream?
Kaa kidetidet iyata?
Hallelujah.
Haleluya.
Mimi nina ndoto.
Kaata nanu enkidetidet.
Nilikuwa na tafakari.
Agira aibiribir.
Bwana tafakari Mungu akinituma kwenye mji huu.
Agira apa aibiribir pairriu Enkai ena anasa.
That's 17 years ago. Miaka 17 sasa imeisha.
Ilarin oopishana otululung'ate taata.
Mungu alinipa ndoto ya hapa, ya hii mji ya Namanga.
Naisho Enkai enkidetidet ena anasa Manga.
Mungu akanirudisha kutoka sehemu zingine.
Naashuku Enkai tookulie wuejitin apa nashomo.
Akaniambia lazima nirudi hapa,
Naajoki lasima piishuko ene.
maana nina maono.
Amu
Mungu aliona moyo wangu, nina maono fulani, nina ndoto fulani juu ya mji huu.
aata enduata toltau
Kuhusiana na kanisa la Mungu na watu wa Mungu ambao Mungu amekusudia kuokoa maisha yao.
Ipirta kanisa Enkai oltung'anak le Nkai tiatua enkishui enye.
And I tell you, mpaka saa hii hiyo ndoto yangu haijatimia bado.
Mpaka tenakata Itu ake ebaya ina idedet ai.
Hayo maono na matarajio yangu bado, not yet.
Nena idedet apa onduat ainei itu ebaya.
Lakini sikati tamaa.
Kake magil osiligi.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.